Wameanza kutuzungumzia udini. Tulikuwa hatuzungumzi mambo ya udini katika nchi hata kidogo. Tulikuwa hatujali dini ya mtu, anaijua mwenyewe dini yake basi. Ilikuwa haiji katika akili yetu kwamba tunapompima mtu tumchague huyu tumfanye rais au tumfanye nani, tunauliza dini yake. Hatuulizi hata kidogo, tulikuwa hatuulizi hata kidogo. Dini inatuhusu nini sisi?
Habari, naitwa Ahmad Mo. Leo tukiwa katika mapumziko yanayotokana na kumbukizi ya miaka 25 tangu kufariki baba wa taifa hili la Tanzania, Mwalimu Julius Nyerere, kupitia chaneli hii ya Alpha Online TV, nimeandaa makala ndogo itakayoweza kumzungumzia mwamba huyo wa siasa na uongozi si tu za kitaifa bali hata za kimataifa, ambaye ni muasisi wa taifa hili. Nyerere ndiye rais wa kwanza wa Tanganyika na baadaye Tanzania. Lakini pia Nyerere ndiye mwenyekiti wa kwanza wa Chama cha Mapinduzi ambacho sasa mwenyekiti wake ni Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo naomba muda wako wa kusikiliza makala hii ambayo msingi wake ni kuhimiza uzalendo hasa kwa kizazi cha sasa. Na kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, vijana ndio wengi kuliko wazee na watoto. Maana yake ni kwamba kama taifa tunaweza kujivunia hilo, kwani ni vijana ndio nguvu kazi muhimu na kuu katika suala zima la maendeleo ya nchi. Kwa hiyo suala la uzalendo kwa kundi hili ni muhimu sana, hasa ikizingatiwa kwamba kundi hili ndilo linalotupiwa jicho na kupewa kipaumbele katika uongozi na utawala. Kwa hiyo kama taifa tunatumaini kwamba vijana hawatatuangusha, na ili wasituangushe wanatakiwa kuwa wazalendo. Kwa hiyo kuhimiza uzalendo hasa kwa kundi hili ni jambo muhimu sana, kwani ni jambo lililo wazi kwamba kiwango cha uzalendo kinashuka sanjari na uadilifu na uaminifu hasa katika uongozi wa umma. Lakini pia vijana wengi hawa hasa waliozaliwa kuanzia karne ya 20 hawamjui kwa undani mwasisi wa taifa hili Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo hawajui hata tulikotoka. Tafadhali fuatana nami. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa la Tanzania, alifariki tarehe 14 Oktoba 1999. Leo ni miaka 25 tangu afariki dunia. Hata hivyo, urithi wake unaendelea kuishi katika fikra na mitazamo ya watu wengi ndani na nje ya mipaka ya nchi. Katika kipindi cha miaka 25 tangu kifo chake, Nyerere amekuwa mfano wa uongozi wa kimaadili, umoja wa kitaifa na maendeleo endelevu. Mchango wake katika kuleta uhuru, kukuza lugha ya Kiswahili na kuanzisha falsafa ya ujamaa umekuwa ni mwongozo na dira kubwa katika maisha ya wananchi wa Tanzania na barani Afrika kwa ujumla. Makala hii inachambua kwa uchache mafanikio na jinsi anavyokumbukwa na tunavyotakiwa kumwenzi kama jamii ya kisiasa, hasa katika nyakati hizi za mabadiliko ya kisiasa na kiuchumi. Ni muhimu kuangalia masomo tunayoweza kujifunza kutoka kwa kiongozi huyu ambaye alionyesha ujasiri na uthubutu wa kutetea maslahi ya watu wake. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyezaliwa tarehe 13 Aprili 1922 katika kijiji cha Butiama mkoani Mara, Tanzania. Alikuwa kiongozi wa kitaifa, mwanasiasa na mwalimu katika matendo mema, lakini ni mwalimu kitaaluma kama alivyo waziri mkuu wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ambaye pia kitaaluma ni mwalimu. Mwalimu Nyerere alikuwa mmoja wa waanzilishi wa TANU, yaani Tanganyika African National Union, mnamo mwaka 1954. Chama hiki kilianzishwa ili kuwakilisha maslahi ya Waafrika katika Tanganyika wakati wa ukoloni. Nyerere aliongoza juhudi za kutafuta uhuru na haki za Waafrika, akichochea umoja na mshikamano kati ya watu wa jamii tofauti. TANU ilijikita katika harakati za kisiasa ambazo zilifanya kazi kwa karibu na umma. Na chini ya uongozi wa Nyerere, chama kilifanikiwa kupata uhuru wa Tanganyika tarehe 9 Disemba 1961. Nyerere ni mtu aliyekuwa anaamini katika umoja. Aliamini ni umoja pekee ungesababisha thamani ya Waafrika mbele ya mabeberu.
Ni umoja pekee ungeunganisha nguvu za Waafrika na kuleta ukombozi katika nchi za Afrika. Kwa kuzingatia ukweli huo basi, Nyerere alimshawishi marehemu Sheikh Abeid Amani Karume, mwenyekiti wa kwanza wa Baraza la Mapinduzi la Zanzibar na rais wa kwanza wa Zanzibar, haja ya kuunganisha Tanganyika na Zanzibar mara tu ya kufanyika mapinduzi matukufu ya Zanzibar mwaka 1964. Hatimaye Nyerere na Sheikh Karume waliunganisha Tanganyika na Zanzibar mwaka huo wa 1964 na hatimaye kuzaliwa taifa jipya la Tanzania. Muungano ambao upo hadi sasa na kuwa muungano wa mfano barani Afrika. Ni muungano uliodumu kwa muda mrefu na umeendelea kuwa imara. Kama hiyo haitoshi, na katika kile kinachodhihirisha Nyerere aliamini sana katika umoja, ndiye alifanya juhudi kubwa ya kuanzisha Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo baadaye ilivunjika. Sababu za kuvunjika jumuiya hiyo na historia yake zitaelezwa kwa kina katika makala zijazo. Hata hivyo, licha ya kuvunjika, lakini iliundwa tena baada ya miaka kadhaa kupita. Jumuiya ambayo kwa sasa wanachama wake ni wengi kuliko jumuiya ya kwanza ambayo wanachama wake ilikuwa ni Tanzania, Kenya na Uganda pekee. Nyerere aliona kulikuwa na haja ya kuunganisha nguvu na Zanzibar hata katika masuala ya kisiasa. Kwani licha ya kuunganisha, lakini Tanzania bara ilikuwa na chama chake cha siasa cha TANU, huku Zanzibar ikiendelea kuongozwa na chama cha Afro Shirazi Party, yani ASP, ambayo iliongoza harakati za mapinduzi matukufu ya Zanzibar kama nilivyoeleza yaliyotokea mwaka 1964. Ndipo mwaka 1977 Nyerere kwa kushirikiana na aliyekuwa rais wa pili wa Zanzibar hayati Sheikh Aboud Jumbe waliunganisha TANU na ASP na kuzaliwa Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho chama tawala ambacho kimeunda serikali tulio nayo sasa. Ushiriki wake katika ukombozi wa nchi za Afrika, naamini unatamani kujua alishiriki vipi? Mwalimu Nyerere aliamini kwamba uhuru wa Tanganyika usingekuwa na thamani na maana iwapo nchi nyingine za Afrika zingeendelea kuwa kwenye minyororo ya wakoloni. Mwenyewe aliwaita mabeberu. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere alikuwa mstari wa mbele katika harakati za ukombozi barani Afrika. Alisaidia kuanzisha na kuunga mkono harakati za ukombozi katika nchi kama Afrika Kusini, Zimbabwe, Msumbiji, Angola na Namibia. Hata baadhi ya vyama vya ukombozi makao makuu yake ilikuwa nchini Tanzania, huku wapigania uhuru wengi wakipata mafunzo nchini mwetu, ikiwemo kambi ya jeshi la Farm 17 lililopo katika wilaya hii ya Nachingwea, ambalo rais wa kwanza wa Msumbiji Comrade Samora Machel aliwahi kuishi katika kipindi cha mapambano dhidi ya Wareno ambao walitawala nchi hiyo kwa takribani karne 5. Alitoa msaada wa kifedha, mafunzo na hifadhi kwa asisi na viongozi wa ukombozi, huku makao makuu ya ofisi za vyama vya ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika zilikuwa jijini Dar es Salaam. Nyerere alichangia kwa kiwango kikubwa katika kuunda umoja wa nchi huru za Afrika, umoja uliojulikana kama OAU, yani Organization of African Unity, ambao ulilenga kudumisha umoja na ushirikiano kati ya nchi za Afrika. Alikuwa na mtazamo wa kuendeleza umoja wa bara la Afrika ili kukabiliana na changamoto za kisiasa na kiuchumi. Najua msikilizaji wetu unatamani kujua falsafa ya Mwalimu Nyerere ilikuwa ni nini? Falsafa ya Mwalimu Nyerere inajulikana kama ujamaa, ambayo ina maana ya umoja na ushirikiano wa jamii. Hapa kuna baadhi ya misingi ya falsafa hii. Msingi wa kwanza, umuhimu wa jamii. Nyerere alisisitiza kwamba maendeleo yanapaswa kuwa ni ya pamoja na si ya mtu mmoja. Aliona umuhimu wa kujenga jamii yenye mshikamano. Mbili, ujamaa na kijamii. Alitaka kuendeleza mfumo wa kiuchumi ambao unajali watu wote badala ya mfumo wa kibepari unaojali watu wachache. Tatu, jitihada za kujitegemea. Alitetea dhana kujitegemea ambapo nchi zinapaswa kujenga uwezo wao wa kiuchumi bila kutegemea misaada ya kigeni. Nne, elimu kwa wote. Nyerere aliona elimu kama msingi wa maendeleo na alihimiza mfumo wa elimu unaojali wote ili kuwa na jamii yenye uwezo wa kujiongoza. Lakini Mwalimu Nyerere huyo aliwachukua wananchi kama kituo muhimu katika siasa zake. Nyerere alikazia umuhimu wa wananchi, akisisitiza kwamba maamuzi ya kisiasa yanapaswa kutolewa kwa kuzingatia mahitaji ya wananchi. Falsafa hii ilikuwa msingi wa sera nyingi za kisiasa na kiuchumi za Tanzania chini ya uongozi wa Nyerere na bado zinaathiri fikira za viongozi wa sasa. Nyerere alichukia sana ubaguzi na unyonyaji. Kivipi?
Nyerere katika maisha yake ya uongozi alichukia unyonyaji na alipenda usawa na watu waishi kama ndugu. Kwa kuthibitisha hilo, alianzisha Azimio la Arusha. Hapa tuangalie kwa uchache historia ya azimio hilo na malengo yake na ushiriki wake Mwalimu Nyerere katika kuanzisha Azimio la Arusha. Azimio la Arusha lilipitishwa tarehe 5 Februari 1967 na lilikuwa ni hatua muhimu katika maendeleo ya siasa na uchumi wa Tanzania. Mwalimu Nyerere alihusika moja kwa moja katika kuandika na kutekeleza azimio hili ambalo lililenga mwelekeo wa ujamaa kama mfumo wa kimaendeleo. Mambo muhimu ya Azimio la Arusha yalikuwa ni pamoja na haya: moja, kukataa ubepari. Azimio hili lilitangaza kukataliwa kwa ubepari na kuhamasisha maendeleo ya kijamii na uchumi wa pamoja. Mbili, umiliki wa rasilimali. Nyerere alisisitiza umuhimu wa umiliki wa rasilimali za nchi kwa chini ya umma ili kuhakikisha kuwa faida inarudi kwa wananchi wote. Mwalimu Nyerere aliona Azimio la Arusha kama njia ya kuhakikisha maendeleo ya kijamii yanakuwa na msingi thabiti wa umoja na usawa. Ambapo kwenye suala la ubaguzi, Nyerere alichukia ubaguzi kwa kusisitiza kwamba wote ni ndugu. Nyerere alichukia ubaguzi wa rangi na dini pia. Katika kudhihirisha hilo, katika serikali yake aliwateua baadhi ya wazungu na Wahindi kuwa mawaziri na madaraka mengine ya uongozi wa nchi. Kwa mfano, alimteua Dr. Lida Sterling ambaye kwa wale watu waliokula chumvi nyingi katika wilaya hii ya Nachingwea watakuwa wanamkumbuka. Dr. Sterling katika miaka ya 60 alihudumu katika hospitali ya Mission ya Mnero ambayo ipo hadi sasa. Dr. Sterling alikuwa waziri wa afya, lakini pia alimteua Amiri Jamali ambaye alikuwa na asili ya Asia kuwa waziri wa fedha. Au ni wachache kati ya wengi wakiwemo akina marehemu Derek Bryson. Kuhusu dini, Mwalimu alikemea udini, alibaini kwamba udini na ukabila vingeshamiri vingebomoa umoja na mshikamano wa kitaifa. Aliwahi kutamka, tunaulizana makabila, tunataka kutambika. Katika karne ya 21 tunazungumzia ukabila, mnataka kutupandisha kwenye basi la ukabila. Hapo mtaona ni kwa kiasi gani alichukia sana ukabila. Nyerere huyu ingawa alikuwa Mkristo wa dhehebu la Roma, lakini hakuwa mbaguzi wa dini, ingawa alikuwa ni Mkatoliki. Alithamini imani za wengine na kushirikiana nao. Kabla uhuru na baada ya uhuru alishirikiana kwa karibu na watu wa imani nyingine. Mtakumbuka alimteua marehemu Mzee Rashid Mfaume Kawawa aliyejulikana kama Simba wa Vita kuwa waziri mkuu na makamu wa pili wa rais. Kawawa alikuwa Muislamu. Hata katika harakati za uhuru alishirikiana na Waislamu kwa kiwango kikubwa, akiwemo akina mzee marehemu Saada Kandoro. Mwalimu Nyerere alichukia udini na ukabila kwa sababu aliona kuwa ni kikwazo kwa umoja na maendeleo ya taifa. Katika kuhakikisha udini na ukabila hazipati nafasi katika taifa hili, alihimiza umoja wa kitaifa, ambapo alitunga sera zilizokusudia kuondoa mgawanyiko, kwani aliamini kwamba kuwa Tanzania inapaswa kuwa na taifa moja badala ya kugawanywa kutokana na tofauti za ukabila na dini. Ndipo tunapoona falsafa yake ya ujamaa ikisisitiza ushirikiano kati ya jamii zote bila ya kujali kabila, rangi wala dini. Aliamini kuwa maendeleo yanahitaji umoja na ushirikiano wa watu wote. Kwa kuzingatia ukweli huo basi, Nyerere alianzisha kampeni za kitaifa kama vile Mtu ni Watu, ambazo zilisisitiza umuhimu wa kusaidiana na kuondoa dhana ya ubaguzi. Nyerere alifanya mabadiliko katika uongozi mara kadhaa katika kuhakikisha kwamba watu kutoka katika makabila tofauti wanapata nafasi mbalimbali za uongozi ili kuonesha uwakilishi wa kitaifa. Kwa ujumla, Nyerere alikazia umuhimu wa umoja wa kitaifa na alikabiliana na ubaguzi na ukabila, udini na ubaguzi wa rangi kwa maneno na vitendo kama njia ya kuimarisha mshikamano wa kijamii na maendeleo. Mwalimu Nyerere pia alitambua na kuthamini mchango wa wanawake katika uongozi na maendeleo ya nchi kwa njia kadhaa. Ndipo utakapoona kabisa kwamba Mwalimu aliwapa nafasi kubwa sana katika utawala wake wanawake, aliwathamini sana. Na ndicho ambacho sasa hivi kinaendelezwa kwa kiwango kikubwa na viongozi waliomfuatia, akiwemo rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Amewateua wanawake wengi na pia amewaangalia vijana wengi katika nyadhifa mbalimbali za uongozi na utendaji. Sasa katika sera zake Mwalimu Nyerere alisisitiza umuhimu wa usawa wa jinsia na haki za wanawake. Kwa mfano, Kwenye sera ya elimu, Nyerere alifanya mabadiliko makubwa katika mfumo wa elimu ili kuwawezesha wasichana wapate fursa sawa za elimu, akielewa kwamba elimu ni msingi wa maendeleo. Alihimiza wanawake washiriki katika siasa. Katika eneo hili tunaona wanawake kama akina Bibi Titi Mohamed walivyoshiriki kikamilifu siasa, na aliwapa madaraka ya uongozi katika serikali yake, wakiwemo akina Julia Manning, Tabitha Siwale na wengine wengi. Mbali na hayo, Nyerere alichukia ubadhirifu wa mali za umma, rushwa na magendo. Alisisitiza uongozi wa kimaadili, uadilifu na uwajibikaji. Katika uongozi wake zilitungwa sera na kanuni zilizotaka kiongozi wa serikali kuishi kwa mfano wa maadili na kuepuka vitendo vya rushwa. Alichukia rushwa kwa maneno na vitendo. Zipo simulizi kwamba mmoja wa viongozi wa serikali yake aliwahi kutandikwa viboko kwa tuhuma za kujihusisha na vitendo vya rushwa. Na huyo ndio Nyerere, mwamba wa Afrika, ambaye alikuwa na uthubutu wa kuwagomea mabeberu mchana kweupe, macho makavu, bila kupepesa. Na inafaa mkumbuke kwamba na muelewe, ingawa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa imeanzishwa ikiwa wakati yeye amemaliza muda wake wa uongozi, lakini tunapaswa kujua misingi yake ilitandikwa na Nyerere ni kutokana na sera zake za kupinga ufisadi. Hakika yapo mambo mengi ambayo tukisema tueleze yote tunaweza kumaliza juma zima kama sio mwezi mzima kueleza. Kwani Nyerere alitunga sera nyingi sana na alishiriki na kuanzisha mambo mengi. Alitambua umuhimu wa mambo mengi kwa maendeleo ya taifa, ikiwemo ushiriki wake katika kukuza lugha ya Kiswahili, mila, tamaduni na desturi, sera zilizohusu kilimo ambayo ilikuwa na kauli mbiu ya siasa ni kilimo, nafasi ya vijana katika uongozi na kadhalika. Aidha, Nyerere ndiyo muasisi wa mfumo wa vyama vingi vya siasa nchini Tanzania, lakini ndiye alianzisha dhana ya kuachiana na kupokezana uongozi. Hilo alilifanya kwa vitendo na kuwa mfano wa kuigwa pale alipoachia madaraka kwa hiari mwaka 1985 kwa kile alichokiita kung'atuka. Hayo na mengine mengi katika makala zijazo tutayaeleza hapa hapa Alfa Online TV. Sasa nini wajibu wetu baada ya kuyaeleza hayo? Wajibu wetu wa Tanzania katika kumwenzi Mwalimu Nyerere, baba wa taifa letu, tukiwa katika makumbukizi ya miaka 25 tangu atuache na kutangulia mbele ya haki. Watanzania tuna wajibu wa kuthamini na kumwenzi Mwalimu Nyerere kwa kuendeleza, kuhifadhi na kufundisha historia na falsafa ya Mwalimu Nyerere ili vizazi vijavyo vijue kuhusu mchango wake katika uhuru na maendeleo ya taifa. Kuthamini fikra za ujamaa kama ilivyopendekezwa na Nyerere kwa kujenga imani yenye usawa, umoja na maendeleo ya pamoja. Kujihusisha katika shughuli za kijamii na maendeleo kama Nyerere alivyofanya na kusaidia kuimarisha umoja na mshikamano kati ya wananchi. Kukuza Kiswahili. Hapa tunatakiwa kuendeleza na kutumia Kiswahili kama lugha ya mawasiliano na utamaduni ili kuimarisha umoja wa kitaifa. Kujenga amani na usalama. Hapa pia tunatakiwa kuthamini amani na utulivu kwa kuzuia migogoro na kudumisha umoja miongoni mwa watu wa makabila na dini mbalimbali. Lakini pia kuwajibika kijamii na kisiasa. Hapa tunatakiwa kushiriki katika shughuli za kisiasa na kijamii kwa njia za uwazi na uwajibikaji, huku tukihakikisha kwamba maadili na misingi ya Nyerere vinafuatwa kikamilifu kwa vitendo. Na tano, tunatakiwa kuhakikisha kunapatikana elimu bora. Kujitahidi kuboresha elimu kwa kuzingatia umuhimu wa elimu katika maendeleo ya nchi na ujenzi wa jamii bora. Nina hakika kwa njia hizi Watanzania tunaweza kuthamini na kumwenzi Mwalimu Nyerere kwa vitendo, tukitenda kwa mshikamano na kwa ajili ya maendeleo. Asante sana kwa muda wako. Usikose kufuatilia makala nyingine nyingi za kitaifa na kimataifa zinazohusu historia na siasa. Usisahau kutoa maoni yako na kusambaza, yaani comment, share na subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari zetu na makala kama hizi. Naitwa Ahmed Mo, au kipenda wewe waweza kuniita Mwenga wa Kidigitali.